Sister. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana, na hivi nafasi kidogo kanisa kujitambulisha kwa sehemu ya Kristo, alafu mengine yafuate. Tutaanza na Padre Kristo.
Kristo tumaini letu. Poleni kwa msiba wa mpendwa wetu Father Gelasius Nyamundwa. Naitwa Padre Engelbert Nyandwi, ni padre wa jimbo la Kigoma, lakini nafanya utume katika hospitali ya kanda ya Bugando ambako Father Nyamundwa alikuwepo hapo kwa muda wa siku 44 mpaka juzi, na leo ndio tumemzika hapa baada ya kuwa naye kwa ukaribu sana sana mpaka siku ya mwisho juzi saa 4:05 tulikuwepo pamoja naye mpaka akakata roho, tukamwandaa vema na kupata huduma zote ikiwemo kwanza maungamo alipata huduma, lakini pia rehema kamili, na juzi wakati anakaribia kufa tukampa pia mpako wa wagonjwa. Amekufa vizuri pamoja nasi tulikuwepo wote watatu kasoro Padre Leonard, lakini amekwenda salama vizuri na anaruhusiwa kwa sababu amejiandaa na kifo. Mara zote tangu siku ya kwanza alifika Bugando alikuwa akiwa na imani kubwa kwa Mungu, na kila alipoanza kuugua huko Dar es Salaam siku chache, alitafuta kitabu kimoja ambacho kinaelezea maisha baada ya kifo, The Mystery of Eternal Life. Hicho kitabu alikitafuta makusudi, kinahusika na kinasema ni Mystery of Eternal Life, maanake ni maisha, yani fumbo la maisha ya umilele. Alikuwa akikisoma kila siku, kila siku alikuwa akipata misa. Mapadre, kabla ya Padre Fidelio alikuwepo Padre Luboya, alimhudumia na alimpa misa kila siku. Kwa hiyo padre alikuwa tayari na maumivu makubwa alikuwa nayo, lakini alikuwa tayari kumpokea Kristo. Hakuwahi kutoa machozi kwa sababu ya maumivu makali alikuwa nayo, lakini alikuwa ni mtu wa matumaini na furaha, na hasa hasa akikumbuka kwamba siku moja atarudi kwa Baba. Kwa hiyo alijiandaa kwa hali zote. Ndio maana aliwahi kumwambia dereva wangu kwamba dereva wangu, wewe umenitunza, utanipeleka Kigoma. Nikiwa mzima nikitoka hapa, wewe ndio utaniegesha kunipeleka Kigoma. Nikifa jeneza langu ulibebe wewe. Ni kweli huyo aliyemleta ndiye aliambiwa hayo maneno na tulimleta leo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, safari bado kwetu sisi. Padre Nyamundwa amekamilisha safari yake. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Ni Padre Joseph Jamhuri, jimbo la Kigoma, kwa Nyamilima hapo. Basi niko Mwanza kwa masomo, mwishoni mwishoni namalizia. Basi tumempokea vizuri mzee wetu na kumwaga vema, amefafanua zaidi. Pengine si vizuri, lakini mimi huwa napenda.
Huko kwenye ini, kwenye moyo. Kwa hiyo ni aina ya saratani ndio iliyopitia, sio kidonda kama kidonda. Sasa saratani kwa wengine huwa haina chanzo, wataalamu hawajawahi kuzungumza chanzo cha saratani, ila huwa kuna viashiria vyake. Mathalani tuna saratani tunafahamu za wanaume, tezi dume huko, umri huo wa miaka 60 na kuendelea. Wakina mama wana saratani shingo ya uzazi, matiti. Ndio maana tunawashauri sana sana kina mama ajichunguze kila baada ya miezi mitatu, akiona damu, akiona uvimbe sio kawaida, basi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kuna saratani ya ngozi, saratani ya damu na kadhalika. Saratani ni hali fulani ya tunafahamu mwili unakuwa una kinga zake, una seli zake zinakuwa vizuri kwa taratibu maalum. Ikitokea moja wapo ikajifanya mbele mbele, ukakua kwa haraka haraka, inasababisha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo basi, kwa kifupi ni hivyo. Ninawashukuru kwa uwepo wenu, kwa wingi wenu, mmewakilisha wanajimbo wengi, waumini walio walei. Mungu aendelee kuwabariki na tuzidi kumwombea marehemu. La milele pumzike Bwana, pumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Simon Liberio Bahanza, ni paroko msaidizi wa parokia ya Sunuka njia za maji, na ni mwenyekiti wa UMAWATA, mwenyekiti wa mapadre wa Jimbo Katoliki la Kigoma, na ndiye niliyekuwa namuuguza Father Vedastus Nyamurundwa kwa kipindi chote cha mwezi mzima. Ilikuwa ni siku ambayo basi nilikuwa nikimweleza kuna siku nitasafiri, nilikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Basi alikuwa anasema usiniache, usiondoke, subiria. Nikamwambia hapana, atakuja Father Arnold. Akasema nisubiri, usiondoke. Sasa wakati Father Arnold yuko njiani, siku hiyo hiyo ndio alifariki Father Vedastus Nyamurundwa. Amefariki kwa imani ya ufufuko kama Baba Engelbert Nyandwi alivyosema, na zaidi ya yote alisema, ninashukuru kwa upendo wenu mkubwa na ninawasumbua sana, lakini hamchoki kunihurumia. Kumbe tuwe na moyo wa kushukuru katika kila jambo. Tumwombee baba yetu, ameteseka mno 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 mno, amepata mateso mengi mno, na nafahamu zaidi kwa sababu tulikuwa tukikaa naye vitanda vikiwa jirani, lakini mara zote amekuwa akiwa na hicho kitabu ambacho Baba Engelbert Nyandwi amesema alikuwa akiamini katika ufufuko na maisha ya umilele. Yani, I believe